Maisha anayozungumza ni ya kwangu kabisa, hakuna mtu ananiambia chochote, lakini nikitoa, a lot of
Mm.
Ina relate na somebody, yes.
people they gonna relate to my story.
Wana relate.
Kwa hiyo ina maana kubwa.
Inafanya mtu ana calm, yani unaona kwamba kumbe siko mwenyewe.
Yeah.
Yeah, na hata makampuni yanasikiliza.
Mm.
Yeah, that's what I'm saying.
Tunahusiana sana na mtaa,
Na jamii
Yeah.
na ndio maana hata tape yangu inaitwa Street Ties, kwa sababu mahusiano yetu na mtaa you
Ni
Ni makubwa sana.
can't explain it.
ni moja kwa moja. Sasa swali langu ndio lilikuwa linakuja hapo ambapo street imeonyesha kwamba inakuelewa yani mpaka mwisho.
alafu
Nini ambacho mbali na kuimba, of course ushaimba ngoma zinawahusu, ila nini ambacho umefikiria kufanya for them, like to do to them? What's your plan?
Vitu vingi, kwa sababu mi nimepoteza wazazi wangu na ugonjwa ambao kila mtu anautambua, na mi
mm. Mm.
Pole sana.
mwenyewe nimepoteza. Sasa hivi hata familia inaweza ikawa inanisikia na hawataki niongee hivi vitu. Nimepoteza wazazi wangu kwa ukimwi, na mi nikizaliwa nikiwa mama yangu amenizaa akiwa ni mwathirika.
Ameathirika.
Kwa hiyo like everybody was looking me like, sijui umenielewa kwamba huu vipi kama umeathirika, you feel what I'm saying?
Atoboi.
It was 95, ilikuwa 95.
Mnyanyapaa.
Kwa
Hey man.
Bana.
hiyo sasa nimekuwa katika mi sina mahusiano yoyote na ndugu yoyote zaidi ya mama yangu ambaye ni marehemu, mama yangu mkubwa ambaye ni marehemu.
Mm. Mm.
Yeah, ni mimi na my sister na my brother ndo nimekuwa. Sikuwa na mtu like I'm looking up to somebody, sijui umenielewa?
For somebody, yeah.
Ni mimi mwenyewe nasema this is right, this is wrong, I'm doing this, I don't do this, sijui umenielewa?
Mm.
Na ndio maana hata kuna namna watu wananiona mtu fulani wa mbali, wa kutokuwa karibu na watu.
Mm.
I'm used to that. Sio kama siwapendi watu, even my family, not just my friends, my family wanasema, "Yo, like what's going on?" Lakini I'm just like that, au sio?
Unajitenga sana.
Kwa hiyo ninachokisema kwenye mistari,
Inamaanisha
Unamaanisha.
yani sio kama I'm trying to be like mtu yoyote, I'm trying to be Rashidi
hii hapa mwanangu. Nice one.
Mm.
myself.
Yeah, true say.
Yeah,
Mm.
Nafikiri leo ni siku tofauti na siku zingine zote. Leo umefunguka yani.
hichi
Anafunguka ya.
Nafikiri this is a new day.
kitu nakuwa nakiachaga sana, lakini
Mm.
Yeah.
yeah, hiki kitu watu wengi wamepoteza matumaini kwa sababu unaweza ukatengwa.
Nda.
Mimi nimekulia mazingira ya kutengwa, sijui umenielewa?
Mm.
Sure.
Mhm.
Kwa hiyo na unaweza kuwa na mapenzi sana kwa sababu nimekulia kwenye mazingira ya kutengwa sana, sijui umenielewa? Kwa hiyo sijaribu kuwa mtu yoyote. Watu wamepoteza matumaini, wamekufa.
Yeah, be yourself, man.
Dada yangu wa upande wa baba amefariki na madawa ya kulevya na amefariki akiwa ni mwathirika pia, na nikiwa namuona baba yangu na mama yangu amefariki nikiwa sina akili, siwajui, naona picha. Kwa hiyo mi ni mfano hai wa mimi na hawa washikaji ambao tunajaribu kuconnect na huo mtaa. Ni mfano hai ambao hatujaribu kuwa kama mtu yoyote, tunajaribu kuportray maisha yetu.
Upo sahihi.
Hata mtu akija kutoka nje
Mhm.
Yeah.
atanisikia I'm rapping Kiingereza nachanganya, lakini atakachokisikia ni lifestyle ambao mimi natokea, ambao haipati popote zaidi
Yeah.
Sawa sawa.
ya hapa Bongo, yani sijui umeelewa?
Sio fiction.
I feel you,
Yeah.
Na
man.
Yeah.
vipi ulipima na wewe damu?
Me I'm good bro, yani mpaka niko hapa I'm straight, na nilitengwa kwa sababu elimu ilikuwa ndogo ya kwamba mtoto anaweza asipate
Ah.
I said, yeah.
maambukizi.
Ya virusi vya UKIMWI.
Mm.
Yeah.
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 Unakumbuka mara ya kwanza sasa kupima na ukumbuki chochote?
Sikumbuki chochote kwa sababu I was so kido yani bro, yani unanielewa?
Ah.
Okay.
Na nimekuja kuelezewa picha kamili na my sister, tayari nishakuwa mkubwa kwa sababu tayari naweza nikavibeba vitu, si unajua?
Yeah.
Yeah.
Man, unajua kiukweli Conboi pole, lakini pia hongera kwa ushujaa ulionao, kwa sababu sio kila
Okay. Ujasiri fulani hivi.